Mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu katika chaneli yako hii ambayo inakupa maelekezo mbalimbali ya applications, website pamoja na kufahamu new technologies na maelekezo mengine mengi ikiwemo pia ya YouTube pamoja na kuedit. Kwa siku ya leo mtazamaji, nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukahifadhi meseji zako muhimu katika akaunti yako ya WhatsApp. Huenda labda kuna mtu ambaye ulikuwa unawasiliana naye na unataka chatting hizo zisikupotee. Kama una chatting nyingi sana ambazo umekuwa ukichati na watu, sasa unataka zisichanganyike, chatting hizo huo umeziweka special kabisa ili ujikumbushe endapo utakuwa unahitaji kufanya kitu fulani au kuona kitu fulani katika message ambazo ulikuwa unachati na mtu huyo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, ingia katika akaunti yako ya WhatsApp, ibonyeze hapo. Baada ya kuingia katika WhatsApp yako, tafuta hizo message ambazo umetumiwa na huyo mtu na unataka kuzihifadhi. Sasa utaingia katika chatting ya mtu yoyote yule ambaye, mfano hapa nakupa mfano sasa, utaingia kwenye chatting yoyote, mfano nataka niingie katika chat hii hapa. Message ni hii hapa labda ambayo nahitaji niweze kuisave sasa, kuiweka sehemu ambayo iwe ni special kabisa. Nitaishikilia hiyo message. Baada ya kuishikilia hiyo message, utakuja sehemu hii hapa ya vidoti vitatu hapa juu, utabonyeza. Utaona hapa juu kabisa umeandika star, yani nyota. Iwekee nyota hiyo message. Nitaiwekea nyota, na kama unaweza kuona kuna kinyota kimekaa mbele ya hiyo message hapo. Baada ya kuwa umeshaiwekea nyota, rudi nyuma, rudi katika menu yako kama kawaida. Njoo sehemu hii hapa ya vidoti vitatu hapa juu, sehemu ya option tena, bonyeza. Utakuja sehemu hii hapa ambayo imeandikwa starred messages. Starred message ndio message ambazo zile zimewekewa nyota zitakuwa zinaingia hapo. Utabonyeza hapo na utaweza kuiona hiyo message ambayo ina kinyota. Na kama unaweza kuona hapa, unaweza ukazihifadhi message nyingi ambazo unahitaji kuwa unajikumbushia, labda mna message nyingi sana mmechati katika hizo group maybe, au katika chatting za kawaida ambazo zinaonekana pale katika sehemu ya menu ya WhatsApp. Kwa hiyo utazikuta hapa zote ambazo umeziweka kwa mtindo ule pale wa nyota. Kwa hiyo utakuwa unaziona hapa. Na ukitaka kujikumbusha mlikuwa mnachati katika conversation ipi na huyo mtu, utaibonyeza hiyo message na itakupeleka moja kwa moja katika ile sehemu ambayo mlikuwa mnachati pale. Yes. Kwa hiyo hii utakuwa sasa umezihifadhi zile message zako. Na ukitaka kutoa sasa hii message kutoka katika mtindo huu wa nyota kuziweka katika ile sehemu pale ya starred, utarudi nyuma, utarudi katika menu yako pale, utabonyeza tena kwenye vile vidoti vitatu pale juu, utaenda katika starred message, utabonyeza hapa kwenye vidoti vitatu kama kawaida, na kisha utaona hapa imeandika unstar all. Utabonyeza unstar hapo, inakwambia una unstar all message ambazo zitakuwa hapa. Ila kama zitakuwa zipo katika mtindo wa message za kawaida, sio za group, utaihold tu ile message na kisha itakuwa imeondoka pale, itakuwa imebaki kule kule sehemu yake ya messages. Yes, ni trick ambayo nimekufundisha mtazamaji wa Big Talent TZ, nadhani utakuwa umejifunza kitu kutoka katika video ya leo. Jinsi gani unaweza ukazitenga message zako pendwa katika sehemu ile ya starred messages kwa njia ya kuzi star. Tukutane baadaye kutoka hapa, sina la ziada kwa sasa. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Nifuatilie katika mitandao yangu ya kijamii yote ili kuendelea kupata tips kama hizi. Nikuage kwa sasa, see you next time.